Mume wangu unajua mimi swala tano siiweze. Kwanza huku nataka nisuke rasta. Nataka nisuke rasta hapa nipake rangi. Alafu mambo mengine baadaye. Kwanza mwezi wa Ramadhani bado.
Kelele, kelele, kelele. Kikao hakihusu haya mambo, sijawaita hapa au sijakuja hapa kuzungumza hizo story. Mimi ndo mume wenu. Mimi ndo kiongozi wa hii nyumba, mimi ndo kiongozi wa hii ndoa. Na ninapoongea mimi nahitaji kila mtu avude mdomo wake. Mke mkubwa, huyu ni mke mdogo. Nimemuongeza huyu kwa nia njema kabisa ili akusaidie vitu vidogo vidogo, maana naona unazidi kuwa kama lami. Sasa kidogo nimeleta hichi chumba cha moto hichi kidogo, naye ichangamke, maana ukiweka vimboga na kachumbari kidogo inapendeza. Mheshimu mke mdogo, na mke mdogo mheshimu mke mkubwa, kwa kutangulia kwenye kila kitu.
Kwenye hilo jambo la kuheshimiana unabidi uanze na yeye.
Ndio nakuelekeza. Mimi sitaki mnyenze mnyenze.
Tena kelele, mwambie aanze na yeye. Yesu ndo kanikuta.
Kelele kelele, nimesema ndio.
Huyu ni mtoto mdogo sana kwangu, utakuja kukuta siku nimemkanyaga humu ndani.
Ndio, naomba unisikilize. Naomba mnisikilize.
Umekuja kunikuta siku umemkanyaga huko ndani.
Naomba mnisikilize.
Kitu gani kuleta mwanamke mwembamba kama mnyoo?
Wewe unaweza kunikanyaga wewe.
Naomba mnisikilize, mimi ndo mwanamume hapa naongea, mnaniletea mambo yenu sijui nini nini.
Mtu mwembamba kama kidole cha mna nini? Mtoto.
Mwana ukuta wa mke wako umemuona?
Mimi ndo mwanamume kwenye ndoa. Sitaki mnyenze mnyenze. Na ninapoongea nahitaji kila mtu hata anavua nguo zake anatulia na kaa pale pembeni. Mimi ndo mwanamume, sawa? Mheshimiane, mheshimiane. Sio mnaanza kutetana, huyu kamteta mwenzie bafuni, mwenzie kamteta jikoni. Kama kuna jambo lolote limewashinda basi ndio mnakuja kwangu mnaniambia, lakini kitu cha msingi mnatakiwa mpendane, uwe panapo shida msaidiane, nyinyi mnatakiwa muwe marafiki, muwe mfano kwa jamii. Sio mnataka kunizalilisha mimi eti wamebwatizana, sio wamechomana moto, sio yule kamuongoza mwenzake, huyu kamuongoza mwenzake na chai. Huo ni utoto, tena ni upuuzi na Mungu hapendi. Nyinyi sasa hivi ni mtu na mke mwenzie, sio mtu na wala mwenzie.
Sasa huyu sura yake ilivyokaa inaonekana kabisa anataka kunichoma moto huyu.
Sio moto tu. Yaani ulipoingia tu kwenye motoni.
Umeona sasa?
Naomba mkelele, mimi ndo mwanamume, naomba mkelele, sina shida ya kupiga mtu mibamba.
Hey. Tunapoelekea tutagawana majengo hospitali.
Naomba utulivu, naomba utulivu. Mimi ndo mwanamume hapa. Nimesema nitalala kwako siku tatu. Na kwa huyu hapa bibie nitalala siku tatu.
Sawa.
Nitalala huku siku tatu na waona wanakuwa sasa. Mimi ndo mke mkubwa. Uwezi ukaniweka mimi sawa sawa na huyu mtoto. Hata kubwa wa shingo hujui, ukajiweka sawa sawa tu, unanidhalilisha na unanidharau. Kwangu siku 4 kelele nikiongea. Unanijua vizuri tu.
Mkubwa tembo na anakunya.
Ehe.
Naomba unisikilize mimi.
Sasa ndio hivyo. Kwangu siku 4, kwa huyu mnyoo wako siku 3. Uwezi nitakunyoosha na nitamnyoosha. Labda ubebe ukamwamshe yako.
Mwezi nitakunyoosha nitakunyoosha.
Mimi. Kelele!
We!
Msije kunitia kichaa hapa mimi sasa hivi.
Hey, kwanza tole guu lako.
Tena nimesema mkelele kabisa. Ni wapuuzi. Pumbavu kabisa. Mimi ndo mwanamume hapa, mnataka kunipanda kichwani?
Nitafuta shari kwa nguvu.
Nitakuja kuwakunguta mimi siku moja hapa kama watoto wa shule.
Wengine shari tulisomea.
Bora hata ukanileta mimi mweupe maana watu weusi hawanaga akili.
Mnaletea mambo ya nani nani ya ajabu ajabu.
Sina akili lakini nimekuzidi kete. Weka mguu kunyoosha kaniveka mie.
Pakuzidiketi mbona nimemuongeza sasa?
Aweke sasa mguu kaniveka mie.
Una aibu miaka si mingapi ya ndoa
Mpuuzi bure pumbavu.
Miaka mingapi?
mwache kule.
Kelele!
Na utodumu labda sio cheusi.
Mimi we
Wewe ndio kuingiza ndani.
Ndio utajua sasa
kelele!
Ndio maana
kama utadumu.
Mimi ndo mwanamume.
nimekwambia sema na mke wako vizuri tu.
Okay, kelele. Shenzi kabisa. Siku tatu, siku tatu. Full stop. Sitaki mambo yenu. Toa spoko zako hapa. Sitaki mambo ya kipuzi puzi.
Ndio maana
Twende ndani.
Nionyeshe kwenye kochi langu.
Watoto mazoea.
Kijana kinanuka. Naomba spray yangu iko wapi?
Unapata dana nani?
Kochi langu mnalinukisha kochi langu. Kijana mke kinanuka, kijana mke kibaya.
Na mwanamke mzuri tena nakwambia ule wako nikirudi huko utanifurahisha.
Kwenda kwa watu kijana mke kimekomana kwa kama kwa jambazi.
Haya.
Mwanamke kasimama, mwanamke mwembamba kama mnyoo, si unaona anapokwenda kuoa kuna kunyolea vitoto. Na nitamkomesha hapa ndo anaingia. Mimi ndo cheusi, ukisikia mwingine photocopy. Na mimi ndo mke mkubwa. Yaani nitamnyoosha, kaingia ngasini. Nachezea mimi wewe. Kwangu kwa lazima jitaji tena kwa mapana 60 unaambiwa pembe 4.
vidole na macho.
Kamwambia kujengea yako. Kamwambia kujengea yako.
Una haya wewe.
Unaleta kwenye nyumba yako na unakubali tu.
Oh, sogea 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 sogea.
Kama nakupenda kujengea yako.
Sogea.
Nitoe.
Kujimanua manua tu. Bana vipi, tulia bana.
Ungekuwa huko kamjengea kwake. Sitaki kwanza kwangu sitaki.
Sasa mimi nimekuja hapa. Naomba mnisikilize kwa makini. Tena mnitege vizuri masikio yenu. Nimekuja na jambo tena zito. Sasa wewe mke mkubwa unajipeleka kimbelembele utafikiri matembeo ya nyuma ya choo.
Tena mwombe vizuri.
Mwezi mtukufu umefika.
Nafanya vitendo maneno kwangu tena nisumbue. Ndio jitu hapa.
Mwezi mtukufu umefika, na kwa sababu umefika na sisi wote ni Waislamu,
Unakutuletea shamba la miogo ndani.
nikasema sio mbaya, neema al-Maula. Nimekaa chini baada ya kufikiria kwa muda mrefu bila kushawishiwa na mtu, na kwa sababu mwezi una siku 30,
Kwa hiyo
nikasema niwapunguzie wake zangu
tupunguze nini?
katika zile siku 30, 15 15 nizipunguze ziwe siku 10 10.
Ulikuwa unataka nini?
Bora, afu hizo zingine tuenda hotelini, si ndio?
Naongeza jiko,
Unaongeza mwingine.
ndio
Utajijua mwenyewe. Ongeza tu.
sababu
Mimi nina shida. Baba yangu anataka kusema unaongeza 10, ongeza. Mletee wewe timbuli lake. Ongeza ndugu, ninachoshukuru Mungu mimi na kwangu.
naongeza mke wa tatu, na kwa kuwa mke mkubwa umekubali, mimi niseme alhamdulillah, ni vizuri na nilikuwa niwapongeze, na nafikiri hata mke mdogo huna kipingamizi pia.
Mlete tu. Tusaidiane kuosha vyombo vya familia.
Basi tunasema neema al-Maula, tunaongeza jiko la tatu.
Yupo cha kusema kumleta yupo kama mwili kama mimi. Tutaka tumkanyage mtu.
Nitamuona, ila mimi niendelee tu kusisitiza upendo katika nyumba, na najua utaratibu wetu utakuwa ule ule.
Sina muda.
Katika zile siku 30 itabidi mgawane 10 10 tena baada ya 15 15. Kwa hiyo siku 10 nitafuturu kwa huyu, siku 10 nitafuturu kwa huyu, siku 10 nitafuturu kwa huyu. Na kwa kuwa utaratibu ni uko hivyo hivyo, kuna mke mkubwa, mdogo na mdogo, itabidi mimi nitamwanza mke mkubwa siku 10 za kwanza, nitafuturu kwa mke mkubwa, siku 10 za pili nitafuturu kwa mke mdogo, na huyo mpya nitamalizia siku 10 za tatu. Sasa
Sawa, hamna shida.
sasa nikukaa kama vile mna nani, kama vile mtafikiri askari wa zamu, sipendi.
Kwa hiyo tukaje? Tukae kichwani kwako.
Mwe mnapendana.
Na nani?
Nasisitiza upendo kwenye hii nyumba.
Nilishakwambia mimi nikikupenda wewe na wazazi wangu na ndugu zangu inatosha.
Sura yake yenyewe hairuhusu kupenda mtu.
Sina muda wa kumpenda na mnaishia naye. Alafu mtoto mdogo tu.
Twende.
Sina hata huo muda.
Kwa sura gani mpaka unipende?
Tena ondokeni mnachelewa. Jamani huyu mwembamba.
Nitakuja jioni. Leo nitakula huko, sawa?
Naweza nikamvuruga huyu.
Achana naye.
Nakaa wapi?
Nikanichemshie maji kwenye ndoo.
Jamani
Nichemshie maji nioge mimi hata bubu. Kichwa baba giwa nje. Shenzi kabisa.
Alhamdulillah Mwenyezi Mungu ulivyonipa hizi nyama. Nakushukuru nyinyi kuna matatizo. Nichungulie.
Sasa nani? Sogea hapa. Pita. Sogea. Sogea basi kule pembeni.
Za saizi jamani.
Saizi gani? Maana hata sioni usaizi.
Ana ndefu.
Naam. Mwanamke anakaa sehemu anaenea. Mwanamke tonge nyama, unajua kabisa hili paje humu.
Huyu ndo nani usigari?
Muulizage vizuri maana kazi ndani nyingi.
Umeleta usigari?
Okay. Sasa naomba hapa mnisikilize. Huu mguu mnaouona nimetoka kuoa.
Nini?
Na huyo hapo mnayemuona ndo mwanamke ambaye nimetoka kuoa, mke wa tatu. Mke wangu hawa ndo wake wenzao.
Ndo hawa.
Mbona kama changu dawa?
Shembo nini?
Yaani kafikia tu kwa changu dawa.
Kwa kipi hapa?
Okay. Mke wangu huyu anaitwa Cheusi.
Ndio kitu gani? Mungu wangu.
Mzoee.
Wewe unajifanya kwenda nataka msikitini wewe ndio hivi.
Hiyo sio kazi yenu. Mimi ndo mwanamume na mimi ndo mwenye kuchagua nini namtaka.
Kweli hapo watuletea bomu.
Shoga yangu ile midoli unaijua?
Mwenzangu.
Midoli inayoshwa kwenye nguo, mama yangu yaani umetuletea tungunye, dada haeleweki nakwambia.
Naomba mnisikilize, mimi ndo mwanamume, mimi ndo mwanamume kwenye hii nyumba.
Kama katoka kwenye tope. Kwa kama mwanaume usieleweshwe, usirekebishwe.
Unieleweshe nini?
Kitu gani ulichotuletea?
Unirekebishe nini? Unirekebishe nini?
Samahani. Yaani kama sijalianzisha, naomba ulinyenyue boga lako tukilalo nje.
Mwanamke mwekundu.
Mke wangu achana nao.
Majani yake tuachie. Tunaomba unyenyue uondoke naye.
Umekosa rangi wewe.
Naomba mumheshimu mke wangu, nitakuja kuwatia makofi hapa sasa hivi.
Una haya.
Sitaki dharau kwa mke wangu yoyote.
Mheshimu mke wako yupi? Mke wako yupi? Yaani hapa ndo kasema unaenda kuoa.
Sihitaji kati yenu mmoja amdharau mtu mwenzie. Sitaki.
Kwa hiyo yaani hapa ndo kasema ati naenda kuoa, ndo umeoa.
Shoga yangu sikubali, naomba mpishe kabisa njia. Dada nyenyuka. Dada yangu nyenyuka kama tujaanzisha timbwili maana yaani ni wa moto, usinyamazishe.
Naomba
Naomba nyenyuke.
ke nimesema hivi. Huyu ni mke wangu. Sitaki nyanza.
Hatutaki.
Kelele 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 kelele.
Naombeni msikilize kwa makini.
Rabbi wafahamishe.
Mimi ni mke mwenzenu.
Ndio.
Nimeolewa kama mlivyolewa nyie.
Rabbi.
Nimeletwa kama mlivyoletwa nyie.
Wapi?
Rabbi.
Anajitaka kwenye nyumba ya nani?
Wapi?
Sikilizeni, sikilizeni niwaambie.
Unajitaka unajua nyumba ni ya nani?
Kwenye nyumba ya nani?
Ndio.
Angekuwa nakupenda angekujengea nyumba yako angekupeleka kwako. Kwa nini usiniulize? Umeletwa kwenye nyumba yangu bibi.
Nikafanyaje?
Akupeleke kwenye nyumba yako.
Nikafanyaje?
Alafu mume wangu ndio maana nilikwambia.
Usongo Ukiona picha uone.
Viaje?
Ndio mama, ndio.
Sawa. Ukitaka kuoa kidogo tu wenye elimu zao, watu ambao
Kwenye elimu.
Wenye elimu zao.
Tutaliangalia.
wanaoeleweka.
Soma una nini?
Sawa.
Wewe
Tutaliangalia.
Umenielewa?
Tutaliangalia.
Afu cheki,
Shoga yangu tukunya.
Hey, mimi kwanza ninapoongea nataka ongee mmoja mmoja, sitaki nianze.
unaona? Umenielewa?
Nisikilize kwanza. Ndio.
Yaani kwanza mwanamke anavaa midera tu ni aeleweke.
Hey!
Chembamba kaa nani kijiti.
Ndio.
Ila mume wangu sijali.
Ndio.
Hapa sio sehemu yangu. Yaani mimi sehemu kama hizo sinajuaga mwenyewe.
Ndio.
Vitu vyangu.
Wewe dada samahani, sehemu kama hizi sehemu wetu mbili kwanza hapa.
Rabbi.
Sehemu kama hizi zina nini?
Shoga yangu mnyamaza.
Dada,
Kwanza unamwona mwanamke
Ondoka.
nitakukata kibao kimoja tu.
ananyanyuka kaenea.
Kata kibao nikufumue. Kata kibao nikufumue.
Mke wangu njoo.
Wewe.
Rabbi.
Shoga yangu hebu ondokeni.
Mwanamke kaenea.
Mwanamke kaeni, hebu tutokeni nje.
Ndio.
Hebu ondokeni, toka nje.
Mama twende.
Esh.
Twende. Mama, lile swala lako la kuoa wanawake waliosoma tutaliangalia.
Shie.
Wewe umeokotwa tu. Yaani wewe kama changudoa.
Oh, baba, watu waliosoma sio watu wasemeke.
Ndio.
Watu wanaelewa bwana.
Waliosoma mpaka sasa hivi kuna nini? Umesoma na kuolewa mke mwenza inahusu.
Umesoma si ungeenda kuolewa na watu waliosoma huko.
Uangalie una haya wewe.
Sikilizeni niwaambieni nyie, hamna mwanaume peke yako baba. Cha peke yako ni kaburi. Kama mnataka wanaume peke yenu mngebaki kwenu huko na baba zenu wazazi.
Wafahamishe. Rabbi.
Kajenge!
Kaganga kuoa.
Kitu gani? Umekuwa mzuri usingejichubua. Usingejichubua na mtoto rangi kama kopa. Mwanamke na rangi kama kopa umejichubua, vibaya tungunye michirizi kama kitu gani? Kama ramani ya Tanzania. Una nini bibi? Shoga yangu kitu gani katuletea kile?
Jamani.
Mbona nijielewi?
Mwanamke kaka mvipi kama kila kwetu kuanza hapa.
Mimi sitaki. Mwanaume okota okota yule.
Wewe mke alosoma kwa kipi?
Nimesoma.
Kasoma ndio kuja kuola mke mwenza.
Tena kwenye nyumba yangu, unaenda kujengewa huko.
Mbona elimu yake haijamuoa?
Mimi yule anabati kanzima moto, yule mwanaume kanzima moto, mimi nilivyokuwa mchana mimi ningembutua yule.
Alafu tungemkung'uta.
Kwani tuliokota nini?
Tulifeli wapi kwanza?
Yule tungemkuta siku ndo kana rangi, angeona kama nyama mbichi.
Yaani tungemtoa madoa madoa babaka babaka kama kenge. Hebu
Wewe ulivyoona tu kumbe kwenye nyumba yako. Hii ni nyumba yangu, naomba utoke. Hapa ni kwangu, naomba utoke. Sikupendi. Yaani sikupendi.
mama una roho ya kuku wewe.
Sijui yule mwanaume alikuona wanawake wengine mpaka kaja kukuchukua wewe.
Jamani. Wewe kwanza roho mbaya umeitoa wapi?
Najitanua. Hapa ni kwangu najitanua, na mbali nimetoa wapi? Unavyoniona mimi rangi yangu nyeusi na roho yangu ndio hivyo hivyo. Sina ukaweza na wewe. Mtoto mdogo nini?
Kwanza hebu kwanza ndio maana mume wako kukuolea mke wa mwingine.
Naomba uniache. Kakuna mtu mmoja kuona wewe. Sogea kwangu unang'ang'ana nini? Mwembamba kama mishikaki ya 50.
Nasubiri mume wangu aje.
Nenda kamsubiria huko nje mwana wazimu mkubwa wewe. Kung'ang'ana tu nyinyi ndio wale wale. Wewe. Mbona sisi kuja
Nakumezea wewe, nakumezea.
kuja kuja tu hapo kuniharibia siku mimi sasa hivi. Wewe kile baba jamani silipendi kile sio kikoje. Kile kakabaa.